Maneno maneno yamefanya ubebe zambi. Mtoto wa kuokotwa hawezi kukosa baba.
Chuki, umeleta wapi hapa lakini? Kwa nini unanifanyia haya yote? Kwani nimekosea nini wewe mtoto? Unanieleleza wewe mtoto, unajua? Naumia sana kwa unaonifanyia. Kwani Chuki, nimekosea nini wewe mtoto? Unaletea majanga, mimi mwenzako nateseka, naumia. Huko wapi huko umeleta mimi?
Wewe ni damu yangu.
Wewe naomba ukome kabisa, mimi sio mama yako. Unanielewa vizuri?
Wewe ni damu yangu.
Usifosi undugu na mimi wewe, mimi sio mama yako.
Ni mama yangu. Tena usiendelee kunikataa. Najua ulinikataa muda mrefu na ulitaka kuniua.
Unasemaje mtoto? Mimi nilitaka kukuua?
Kunjalenje ndo alinilea mimi baada ya wewe kunikataa.
Wewe mtoto, hayo umeyajuaje?
Ila Mungu ameniokoa. Wewe ni mama yangu. Nakupenda bado. Tamaa yako ya ujana ndio ilikufanya ulitaka kuniua mimi.
Chuki binti yangu, nimetenda dhambi kubwa sana, ila yote kwa yote naomba unisamehe binti yangu. Nimeshindwa kuwa mama bora, naomba unisamehe sana binti yangu, nipo chini ya miguu yako. Chuki, naomba unirudishe uliponitoa.
Sitokutoa hapo mpaka ninavyoamua.
Mwanangu, najua nimekosea mengi sana, lakini usifikie huko ambako unataka tufikie. Nipo chini ya miguu yako binti yangu, naomba unitoe hapa. Siwezi mimi kuendelea kuishi hapa. Nitakula nini mimi mama yako? Nionee huruma binti yangu. Ili ni funzo nimejifunza.
Nakupenda mama yangu.
Na unipendi binti yangu.
Nimepotelewa na familia yangu,
Nimeamini misemo ya wahenga, usimdharau usiyemjua, aliyekuwa timamu leo imekuwa aibu.
ndugu jamaa na marafiki wamenitenga, lakini nitasurvive.
Chuki hana mama wala chuki hana baba, mlevi kama mlevi ameokota, unayemdharau leo ni mwenye mtoto.
Niko many alone in the Lord, many alone in the Lord. Hamunisumbui lolote, hamunisumbui akili hata kidogo.
Ushauri wa mashoga zako umekupelekea uitoe mimba yako bila kujali
Baba,
Ni wewe Chuki mwanangu au
maumivu ya tumbo lako. Mganga wako ndiye anayemtesa mtoto wako.
ni wewe mwanangu au sioni vizuri?
Maneno.
ni mimi baba.
Sasa ulikwenda wapi?
Nilipo ni mbali kwa sasa.
Uko mbali kwa sasa, mimi nahangaika na kutafuta kote huku katika mitaa. Kwa nini mwanangu? Mama yako yuko wapi?
Mama nipo naye.
Sasa kwa nini msirudi nyumbani?
Hatutorudi leo baba. Kwa sasa inabidi unitafute.
Wewe ni mwanangu, lakini sio wa damu, ila ni mwanangu.
Kuna kitu nataka ukijue.
Ni kitu gani hicho?
Baba, mimi ni mtoto wako wa damu. Na wala sio mnavyosema mmeniokota. Nimekuja kutoka Kabie Kunjalenje. Unakumbuka ile siku ulioniokota?
Ndiyo nakumbuka.
Hadithi yangu ilikuwa hivi.
Ndo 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 lalile ndo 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 lalile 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 ndo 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 lalile. Wewe mtoto, mama yako alikuja hapa kutoa mimba kusudi nini wewe akuue, lakini Mungu si Asumani. Mimi nilipokutoa umetoka upo mzima, Nikaamua mimi nikufiche wewe. Mama yako hakujua kwamba wewe umetoka mzima. Nikamwambia nendeni. Sasa tumekaa kwa muda mrefu. Sasa hivi hapa mimi naona uende na kuruhusu uende kwa wazazi wako. Naona utakutana nao. Mjukuu wangu, nakukabidhi huu mzigo. Humu kila kitu kipo, na kuruhusu uende kwa wazazi wako. Tumekaa muda mrefu, sasa mimi nimechoka. Kwa hiyo unaenda kwa wazazi wako, utawaona wazazi wako. Humu kila utakachotaka unakipata. Maji ya kunywa yapo, nguo za kuvaa humo zimo, chakula humo kipo, yani kila kitu, hutanyanyasika na mtu yoyote. Wala hata ukitaka usijui kufanyaje, humu vipo. Na nielewa mjukuu wangu. Haya. Mwenyezi Mungu mkubwa, nimeshamaliza kazi. Mimi ndo Biti Kunja Lenje mimi. Mimi ndo Biti Kunja Lenje, hakuna yanayonishinda.
Mtoto wa kuokotwa hawezi kukosa baba. Mtoto wa kuokotwa lazima awe na baba. Huyo mtoto wa kuokotwa hawezi kukosa mama. Mtoto wa kuokotwa lazima awe na mama. Hakuna mtu lodondosha watoto. Umesahau kipindi tumbo lilivyokuwa la moto.
Mbona kama nasikia sauti ya mtoto?
Mtoto wa kuokotwa lazima awe na baba.
Kuna mtu analia hapa.
Hawezi kukosa mama. Mtoto wa kuokotwa
Kama ni majini kwangu hamfanyi kazi, mimi nimeaga.
Umesahau kipindi tumbo lilivyokuwa la moto.
Ni kweli, ni kweli. Wewe unafanya nini hapa usiku huu? Wewe mtoto mdogo unafanya nini hapa? Huwezi kulala hapo. Kwanza jina lako nani wewe?
Chuki.
Sawa, una mama?
Sina.
Una mama kivipi? Baba yuko wapi?
Sina.
Basi sawa sawa, huwezi kupata tabu, mimi nipo, Msamaria mwema. Njoo.
Taki.
Usiogope, njoo wewe, mimi ni Msamaria mwema, hata kama nimelewa, njoo.
Taki.
Usiogope bwana, sawa eh? Nisikilize kwa makini, wewe utaenda kukaa kwangu, sawa sawa eh? Nivumilie, nimelewa mimi, sijui nianze kuamka na mguu gani hapa. Vumilia hivyo hivyo. Haya, twende basi, tuje twende. Mimi ndiyo baba yako, mimi ndiyo baba, mimi ndiyo mama. Twende, nitakulea.
Unamaanisha wewe ni damu yangu kabisa, lakini mke wangu ndio sababu ya kunitenganisha na wewe. Mama yako ndio sababu ya kunitenganisha na wewe. Kumbe ningekuwa na binti mkubwa tu, nimecheza na wewe kuanzia utoto, sijaona utoto wako kabisa. Huyu mwanamke mke wangu alikosa akili, kumbe tangia tumboni kwa mama yake. Kama wewe ni mwanangu kweli na ni damu yangu, my blood, njoo njoo mwanangu. Wewe ni mwanangu kabisa. Njoo njoo. Wewe tukiwe we mwanangu, unaleta mauzauza, unaleta mauzauza.
Mimi sina mauzauza.
Sasa kama huna mauzauza, mbona umetoka hapa umekuja hapa?
Huo ni muonekano wangu, kwa nataka unijue.
Usiniambie kwamba wewe ni jini.
Mimi sio jini.
Kumbe nani sasa?
Mimi ni mtoto wako kama nilivyokuambia.
Sasa kama ni mwanangu, ni mwanangu wa damu, si uje sasa? Mbona unakaa mbali na mimi? Njoo karibu yangu.
Nilitaka unijue. Kwa sasa sitakuwa karibu na wewe baba.
Kwani wewe Chuki umekutwa na nini? Umekwenda wapi? Sio kweli bwana, mwanangu hawezi kuwa na mauzauza hivi. Wewe Chuki, wewe majirani ndo wamekuloga au? Unaleta vibweka. Majirani unaniletea mazinga ombwe. Mwanangu mimi sio jini bwana, sio jini we. Mwanangu mimi sio jini bwana.
Maneno maneno yamefanya ubebe zambi. Mtoto wa kuokotwa hawezi kukosa baba. Mtoto wa kuokotwa lazima awe na baba. Huyo mtoto wa kuokotwa hawezi kukosa mama. Mtoto wa kuokotwa lazima awe na mama. Hakuna mtu lodondosha watoto. Umesahau kipindi tumbo livyokuwa la moto.